Tukio la leo ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni tukio la kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya Jeshi la Polisi na Shirika la Viwango Tanzania katika eneo la ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa, ndilo ambalo tumelifanya leo kwa kuweza kusaini makubaliano hayo ya ushirikiano au MOU. Na makubaliano hayo yanalenga kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi katika kutekeleza jukumu lake la kisheria la usimamizi wa sheria za barabarani ni pamoja na kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya moto vinavyotumia barabara vinakuwa vipo katika ubora na usalama unaotakiwa. Sasa ili kujua kwamba viko katika ubora ni lazima viweze kukaguliwa kwa vifaa vya kisasa zaidi au mitambo ya kisasa zaidi. Kama ambavyo nyinyi nyote kwa sasa mnaona kwamba ukaguzi unaofanyika ni ule wa kawaida kwa kutumia vifaa vya kawaida, tofauti na hivi ambavyo kwa sasa tunatarajia kuvitumia baada ya kuingia makubaliano na Shirika la Viwango ambalo lina vifaa na mitambo ya kisasa zaidi, ili kila chombo kinachotumia barabara kiweze kukaguliwa katika barabara zetu na kuhakikisha kwamba Watanzania na watumiaji wengine wa barabara wanaendelea kuwa salama. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mwezi Novemba 2021 wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mkoani Arusha alielekeza ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kushirikiana na wadau wengine katika swala zima la ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo hayo, lakini vile vile maelekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai ambayo pia na yenyewe ililielekeza Jeshi la Polisi kushirikiana na wadau wengine katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani ili kudhibiti na kupunguza kama sio kumaliza ajali za barabarani kwa kutumia wadau mbalimbali katika maeneo yote hayo ya usimamizi wa sheria za barabarani.
Moja kati ya shughuli zetu TBS ni kuhakikisha kwamba magari yote yanayoingia nchini kutoka nje, yale yaliyotumika tunayakagua. Kwa hiyo baada ya kwamba maana hiyo kwamba uwezo tunao na vifaa tunavyo. Kwa hiyo ndugu zetu wakatufuata, tukakaa, tukazungumza, tukakubaliana kwamba basi tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba wanaboresha ukaguzi wa magari yao kila mwaka ili kuhakikisha kwamba yanakuwa bora zaidi, yani yanapokuwa barabarani yanakidhi viwango na hivyo kupunguza ajali barabarani.
Sasa siku za nyuma ilikuwa kazi hiyo tukiifanya kwa kutumia manual, tukifanya manual, mtu anafanya kazi hiyo kukagua gari, na anapofanya manual basi ule ukaguzi wenyewe hawi wa ufanisi wa kutosha, kwa sababu anaangalia kwa macho na parts zingine hawezi kuzifikia za ndani ya injini, ndani ya gearbox na baadhi ya mifumo ya umadhubuti wa gari anakuwa haifikii. Lakini kukubaliwa sisi kuingia makubaliano haya kutatutoa sasa katika hatua ambayo tulikuwa nayo awali ya zama za kati za mawe kwenda zama za sayansi na teknolojia. Kwa hiyo afande, sisi kwetu kama kikosi cha usalama barabarani, hizi jitihada zako umezifanya na umekuwa ukilisukuma sana jeshi hili, especially kikosi hiki kwamba kiwe turning point ya matumizi ya TEHAMA ndani ya jeshi la polisi.